Timu ya Azam FC imetinga hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Panone FC ya Moshi. Katika mchezo huo uliofanyika dimba la Ushirika mjini Moshi, wenyeji Panone walikuwa wa kwanza kuzitikisa nyavu za Azam FC katika dakika ya 48, mfungaji akiwa ni mlinzi Godfrey Mbunda aliyeunganisha kwa kichwa mpira wa adhabu uliopigwa na Ayub Masud. Baada ya goli hilo, Azam walicharuka na kufanikiwa kusawazisha kupitia kwa Sergei Wawa kabla ya Alan Wanga kufunga goli la ushindi katika dakika ya 77, magoli yote yakitokana na mpira wa kona uliopigwa na Erasto Nyoni. Jumla ya timu nane zilizofuzu hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ni pamoja na Dar Young Africans, Simba Sports Club, Azam FC, Coastal Union, Tanzania Prisons, Ndanda FC, Mwadui FC na Geita Gold Sport.